Kwanza sisi tulisema kwamba alkisasu haq, kisasi ni haki yetu. Tumeanza kutekeleza ahadi yetu ya kulipa kisasi kwa wenzetu hawa wa Rivers. Hatujamaliza, tuna mchezo mwingine nyumbani tarehe 30 kwa ajili ya kukamilisha hatua ya pili ya mchezo huu wa awamu hii ya robo finali. Tuna matarajio makubwa kwamba kwa hatua tulioipiga leo tutavuka na kusonga mbele kwenda hatua ya nusu fainali, lakini maana yake ni kubwa sana. Kwanza tumeendelea kuweka heshima ya kwamba sisi hata ugenini tunafunga, hata ugenini sisi tunapata matokeo, lakini tunapata matokeo ambayo mpira unakuwa wa burudani na kila ambaye anauangalia, na tunaacha alama pale tunapokwenda kucheza. Tumepata comments za kutosha kutoka kwa mashabiki waliokuwepo uwanjani leo wakiisifia timu yetu. Maana yake ni kwamba tunacheza mpira ambao kila ambaye anapenda na kufuatilia mpira anaridhika nao. Sasa ni hamasa kubwa kwetu kuona kwamba sasa tumekuwa tunacheza popote pale, nyumbani na ugenini. Hatutegemei kwamba sisi tukashinde nyumbani, sisi popote tunapiga kambi na matokeo tunayapata.
Kutokana na komenti za mashabiki ambazo walikuwa wanazitoa pale, wanaiona Yanga kwenye hatua ya nusu fainali. Nyinyi wenyewe mnaiona huko?
Kisha hilo kwa uwezo wake Mungu tutasonga hatua ya nusu fainali, mengine tutayazungumza baada ya hapo.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.